Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mme wake Shakibu Lutaya. Zarina pamoja na mme wake Shakibu wamepunguzana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja ameunfollow page ya mwenzake huku wakifuta picha ambazo waliwahi kupiga kwa pamoja. Hali hii imesababisha uvumi kuhusu hatima ya ndoa yao iwapo inakaribia kuvunjika. Katika hali isiyoeleweka, wawili hawa walijibizana hadharani na kusambaza siri za ndoa yao. Agosti 10, Diamond Platnumz, ex wa Zari the Boss Lady, alihudhuria sherehe ya kuzaliwa ya binti yao Tiffah huko South Africa nyumbani kwa Zari the Boss Lady, kitendo ambacho kilipokelewa vibaya na Shakibu na kuibua majibizano kwa wanandoa hao. Sasa hatima ya ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu haieleweki. Wawili hao wamefikia hatua ya kupunguzana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amempunguza mwenzake, huyu amemunfollow na huyu amemunfollow. Kwa hiyo hatima ya ndoa yao hatujui itafikia wapi, ila kinachosemekana kwamba wawili hawa wameshaachana. Mashabiki mbalimbali baada ya kugundua hilo wameandika maoni yao, na kama huyu hapa akaja akasema kwamba kampoteza Shakibu kisa Diamond. Haya tuone mwisho wake. Na Domo anarudi kwa Zuhura, mwanamke wanawake sisi bwana, akaweka emoji za kucheka kwamba amempoteza Shakibu mume wake kisa Diamond Platnumz. Unajua sekeseke hili ilisababishwa na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Shakibu hakupendezwa na ugeni wa Diamond Platnumz kwa Zari the Boss Lady kwenye pati ya mtoto wao ambaye ni Tiffah. Kuanzia hapo maelewano ya wawili hawa yalikuwa hafifu sana, yani yalikuwa ni madogo sana, ilikuwa ni asilimia chache sana, lakini mwisho wa siku ndo wamefikia hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa na wivu usiolewe wala kuoa mtu ambaye tayari ana mtoto, utakufa mapema. Kwamba ukiwa na wivu tu, ukijiona wewe una chembe chembe ya wivu, usiolewe na mtu ambaye ana mtoto au amepata mtoto. Lakini bora nikawe kibenteni kwa Zari nile mihela mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajivunia pesa huyo, lakini kila penzi itaonja umauti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hela yenyewe anayo basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama imeshindikana kurudiana isiwe tabu, usifosi moyo kupenda usipopendwa. Kwamba kama kurudiana imeshindikana isiwe tabu, usifosi moyo kupenda usipopenda. Lakini kila penzi litaonja umauti. Lakini huyu hapa akaja akasema da, mwanetu amefunga media sasa, noma sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imeisha hiyo, Diamond rudi pale ukendelee kula mzigo wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kupunguzana tena too much Kiswahili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila zake kama hajielimishi sasa ole wake huyu mtoto, kama hajatoka hata na kibanda cha kuchoma CD atakuwa ni mpumbavu na ni mpuuzi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba iwe funzo, usirudi kudeti na single mother ambaye mzazi mwenzake bado yuko hai. Iwe funzo kwa kila mwanaume, usirudie kudeti na single mother ambaye kipenzi chake hicho bado kiko hai, yani mwanaume bado yuko hai, mzazi mwenzake bado yuko hai. Tatizo Shakibu ni kama king'asti, anazidiwa mawe na Zari. Kwa hiyo awe mpole tu, asilete wivu. Kwamba Shakibu inapaswa awe mpole tu na asilete wivu.